Lakini pia kulikuja na mitazamo kwamba kama kuna midondoko ya Jay Melody on the record, ni inspiration au ni nini?
Sure. Kwanza niseme ujue kadri unavyozidi kufanya kitu ndo watu wanavyozidi kukucompare na mfano. Unajua kipindi natoka sila tena nasema hapo comment zangu, kuna wanasema unaongea kama Simba. Unawaza sasa nimemeza flash, yani kwamba Simba alirekodi yale maneno akamezesha. Sasa ukienda pale umekaa tu, yani ndio sauti sasa ya Simba. Lakini si ndo tunavyoongea, ujue tunakuwa tofauti tunavyoongea nje wasanii na ndani, kwa sababu hapa inabidi uongee katika mpangilio. Nje huko unaweza kaongea sasa ukabwata, unajua, lakini
Mm.
Mm.
unajua, lakini sasa hapo huwezi kuongea, lazima uongee katika hali ya mpangilio.
Mm.
Kwa kufananishwa pia na Jay Melody, kwanza ni blessing kwa sababu Jay Melody ni msanii ambaye anafanya vizuri.
Mhm. Kwa Jay Melody. Mm.
Yeah.
Anafanya vizuri ukiangalia katika Bongo Flava sasa hivi, ukitaka kutaja wasanii ambao wanaimba Bongo Flava kali sasa hivi katika namba 3 huwezi kumkosa Jay Melody.
Yeah.
Ana muziki mpya tuseme, ni muziki ambao mpya. Kwa kadri na muziki unavyozidi kuwa mpya, sisi kama wasanii wapya tunatakiwa pia tujifunze vitu vipya.
Mm.
Kila tunapoona kitu kipya kitumie kama opportunity. Bongo Flava zinaenda mabadiliko, kwa Bongo Flava kina Feruzi wakaibadilisha jua kina Matonya, sasa hivi kuna Bongo Flava kina Diamond, kwa kuna Jay Melody. Jay Melody sasa hivi ana Bongo Flava yake mpya. Lazima uangalie kitu gani anacho ambacho mimi sasa hivi sina. Sisemei kwamba ndo namkopi, lakini tunajaribu kujua muziki ni ile ile. Sasa uangalie kitu gani kinaenda katika usasa. Mfano kama sasa hivi nikaimbe nakupenda sana, onena ni moyo wangu, wataona dogo ni wakuja kumbe, yani ni wa mwaka fulani hivi yani. Utaona kaka mapumzika mzee baba. Kwa hiyo tunajitahidi kutwist muziki tuwe na radha tofauti tofauti pia. Tuwe na radha tofauti tofauti. Kwa hiyo hata ukiangalia wimbo wangu wa nani, nashukuru Mwenyezi Mungu hata ambao alikuwa akubali pia amekubali, ni wimbo ambao umeniaminisha
Mm. Mm.
Yeah.
kwa kiasi kikubwa sana. Na still Bongo Flava mimi mara nyingi sana napenda kufanya. Kuna watu wanaweza kusema kwa jigani D Voice anafanya sana collaboration za Bongo Flava.
Mm.
First point ya kwanza, mimi sio msanii wa Bongo Flava, mimi ni msanii wa Singeli.
Mm. Mm.
Ni msanii wa Singeli ambaye nawakilisha vitu ambavyo wasanii wenzangu wa Singeli wameshindwa kufanya.
Mm.
Unajua mimi
Mm.
Vitu gani wameshindwa kufanya? Samahani na ukatisha hapo.
kama hivyo.
Mm.
Mimi hata nikiambiwa nipange sasa hivi msanii, mimi nimefika stage sasa hivi naweza nikamshindilia msanii wote wa Bongo Flava verse yangu akafana akahangaika nayo hata wiki.
Ambao wao wameshindwa.
Ambao wewe umeshindwa.
Akawa anaweza kaandika Bongo Flava lakini ikawa ni Bongo Flava fani ile nakupenda sana moyo wangu unauma mama.
Singeli.
Sasa hiyo tukiwa tukiandike zile beat lazima ushindilie kama maneno ale sijui ulompata, zile ni verse heavy ambazo yani naweza hata kaandika katika historia ya muziki wangu, yani ni verse ambazo zinasumbua.
Mm. Lazima iende kwenye usingeli.
Sio kuandika tu Bongo Flava, andike Bongo Flava ambayo itakayosumbua.
Mm.
Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho umewazidi.
Ninapozungumza na wewe, ninapozungumza na nyinyi hapa, mimi ndio ndiye msanii wa Singeli ambaye sasa hivi wimbo wangu wa Bongo Flava upo namba 2 trending.
Mhm.
Na nilikuwa nakuja kwenye hilo swali, hapo umeniwahi.
Unaelewa?
Mm.
Mhm.
Ni msanii wa Singeli.
Bongo Flava.
Mimi sio msanii wa Bongo Flava.
Singeli.
Ni msanii wa Singeli ambao wimbo wangu wa Bongo Flava upo namba 2 trending.
Trending.
Mm.
Sasa je, utatoa?
Nakuja kwenye hilo.
Nilikuwa naambia hapo mtu, kuna Wakongwe wametoa nyimbo
D Voice na unawaambia sana watu, ehe.
zina mwezi.
Mhm.
Zina mwezi nyimbo.
Mm.
Mm.
Wana milioni 1. Sisi sasa hivi tuna moja na point tatu, hatujashindilia video na Zuchu.
Mm. Mm.
Kwa ina maana sasa, je, unaweza msanii wa Singeli ukafanya hiyo muziki na ukafikia katika level zao? Ujue kufikia tu stage msanii wa Singeli kwenda kukombainiwa na msanii kama Jay Melody ambaye ni mkali katika muziki wake.
Mm. Mm. Bongo Flava.
Ni inakuwa ni opportunity kubwa sana kwa wewe. Sasa je, leo hii kama kuna msanii wa Singeli ambaye anaaminika naye anaweza akafanya hivyo, welcome to the jungle.
So kwa hiyo kwa issue ya kuimaliza ile ya Jay Melody ni kwamba hiyo ni kutokana na aina ya mziki ambao uko kwa muda huu
Ya muziki.
Ya muziki sasa hivi upo kwa sasa.
hapa.
Ujue kila mtu anakuwa na nyanja zake. Kuna wengine still wanaona bwana, kama mimi mwenyewe kuna watu wananikopi vitu vyangu.
Mm. Mm.
Unajua kuna wasanii unakuta kila msanii ana mashabiki zake ambao brother anatamani kuwa kama wewe.
Mm.
Unajua ile inakuwa pia ni blessing. Kwa kila mtu anachokifanya watu wanakiona.
Mm.
Ukiona kuna wengine wanatamani kufanya kama wewe ulichokifanya.
Yeah. Mm.
Sijui unafika stage, mimi wimbo wangu wa pili wa mapenzi ambao unafanya vizuri.
Mm.
Yeah.
Zoba wimbo wangu una namba nyingi na umefanya vizuri pia.
Zoba nani?
Zo manane.
Ukizungumza verse hivi mwaka huu sasa hivi hata nikilala tu kwenye stage nikisema alafu darling wanaitikia wenyewe. Unajua. Kwa hiyo nafika stage hiyo ni kuvifanya katika namna ya mimi kuwaaminisha wasanii wa Bongo Flava kwamba naweza nikafanya na nikafanya kitu ambacho watu wakakipenda.
Mm.
Maskini Mbaya ni wimbo ambao ulikaa na muda mrefu sana trending.
Mm.
Na sikuwa msanii wa Bongo Flava wala sio msanii wa Bongo Flava.
Mm.
Sasa still natoa nyimbo ambazo sio muziki yangu, still na perform vizuri na nafika katika level ambazo wasanii wengine wanafikia.
The Switch.